Maombi ya kila mwaka ambayo hufanyika kulingana na utamaduni wa jamii ya Gikuyu yamefanyika kuanzia hapo jana katika eneo la Kiunjiru, kaunti ya Kirinyaga, ujumbe mkuu ukiwa ni kuliombea taifa kabla na baada ya uchaguzi mkuu mwakani. Kwa kawaida wanaomba huinua mikono yao wakitazama Mlima Kenya kutokana na imani kwamba mlima huo ndicho kituo kikuu cha mawasiliano kati yao na muumba wao. Pia wanapotoa sadaka au kafara, wao huelekea Mlima Kenya. Walioshiriki maombi wamesisitiza umuhimu wa Wakenya kudumisha amani kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi mkuu mwakani.
Umuhimu wa hii maombi ni kuwa kudumiza mila zako na desturi na kuendeleza amani na kushikanisha Wakenya. Maanake Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Kuna wakati ilifika hii kuzunguka mlima, mzungu akasimamisha around 1930s, lakini tumerudisha na imerudi, na ndio maana tumekuja kufanya vile Mungu angetaka tufanye kulingana na wazazi wetu na vile ambavyo wazazi wetu walikuwa wanafanya. Mwaka huu tunaombea amani, amani.
Vijana wetu. Alafu kuna hii ugonjwa wa COVID-19 tunauombea Mungu aendelee kuimarisha.
Jambo kubwa ambayo leo tunataka kumwambia Mwenyezi Mungu ni amani ya nchi yetu. Wababu zetu na wale walipigania uhuru walikuja kwenye huu mlima kufanya maombi wakitafuta amani.